Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala sayidina Muhammad nurul hidaya wa ala alihi wa sahbihi nujumi rashadi. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndugu zangu wa Kiislamu, nataka niwaelezee mafundisho ya kina mama. Qala Allahu ta'ala, ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i. Qala Allahu ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, ar-rijalu, wanaume, qawwamuna 'ala an-nisa'i, ni wasimamizi juu ya wanawake. Leo hii mwanamke anajipa majukumu ya kuwa yeye ndo msimamizi katika familia, hali ya kuwa Mwenyezi Mungu anasema ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i, wanaume ni wasimamizi juu ya wanawake. Ruya Abdillahi ibni Mas'ud, imepokelewa na Abdillahi mtoto wa Mas'ud radhiyallahu ta'ala, raza Mwenyezi Mungu mtukufu, anhu, kwake yeye Abdillahi, annahu, kwamba hakika ya Abdillahi qala, amesema, qala alayhi salatu wassalam, amesema mtume juu yake rehma na amani, idha ghtasarat almar'at, wakati atakapofua mwanamke, thiyabi zaujiha, nguo za mumewe, kataballahu laha, ataandika Mwenyezi Mungu kwa mwanamke huyo alfa hasana, thawabu 1000. Tukiwafulia waume zetu twapata thawabu 1000, mama zangu wa Kiislamu. Wa ghafala laha, na atamsamehe Mwenyezi Mungu mwanamke huyo alfa khatwia, makosa 1000. Wastaghfir laha, na kitamtakia msamaha mwanamke huyo kulla shay'in, kila kitu, talaat alaihi, kilichochomozewa juu yake, ashamsun, na jua. Warafaa laha, na atamnyanyua Mwenyezi Mungu mwanamke huyo alfa daraja, daraja 1000. Ndugu zangu wa Kiislamu, tukiwafulia waume zetu twapata thawabu 1000. Tukiwafulia waume zetu, mama zangu wa Kiislamu, twapunguziwa makosa 1000. Leo hii mama zangu wa Kiislamu, unamkodisha mtu aje afue nguo za mume wako, tena unaona ufahari, unajigamba. Mama zangu wa Kiislamu, tuwafulieni waume zetu, siwaachie watoto wakafulia baba zao, siwaachie wanaume wakafua wenyewe nguo zao. Mama zangu wa Kiislamu, tuna